Nani Mwandagasya?
Isaya Benson Mwakilembe, nani mfua vyuma ndugu yako?
Nilikuwa najua naongea na mfua vyuma.
Mimi ni mfua vyuma Mwakilembe, umesahau tena? Sisi tunafua vyuma wenyewe.
Eti.
Sisi ndo wafua vyuma wenyewe. Mwakilembe, Vladimir Putin ametoa makaripio machache katika ulimwengu wa sasa ili dunia ikae sawa.
Mm.
Dunia ya sasa inaongozwa na viongozi ambao ni viziwi, ambao kwa asilimia kubwa vizibo vyao vimeziba, kwa wajui dunia inaendaje. Kwa hiyo Vladimir Putin yeye ndo anayenyosha maelezo siku zote.
Mhm.
Amenyosha maelezo na ametoa kauli chache katika ulimwengu wa sasa. Kauli ya kwanza, ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mm.
Kauli ya kwanza amesema kwamba ole wenu. Mwakilembe, ni kitabu gani? Ni Zaburi ngapi? Zaburi 127:2 nasema kwamba ole wenu wanaoamka mapema.
Mm. Zaburi.
Yeah.
Wanaoamka mapema kufanya nini?
Ole wao wanaoamka kuamka mapema afu wanaogeza usiku usiku wa mchana sijui. Kitabu gani hicho?
Eh, eh,
Ni Zaburi kama sikosei Mwakilembe.
hamna shida, ngoja nitahakiki vizuri.
Sasa amesema ole wenu.
Mhm.
Ole wenu nyie wote mnaojitoa ufahamu. Vladimir Putin amesema hivyo.
Aha.
Ole wenu wote mnaojitoa ufahamu kana kwamba hamuoni hali inayoendelea barani Afrika.
Mm.
Ole wenu wote mnaojitoa ufahamu kwa kujifanya kwamba nyie ni vizibo, yaani kama vizibo hamsikii wala hamwambiwi, yaani sikio la kufa manake.
Mhm. Mm.
Amesema ole wake mtu yoyote yule atakayejitoa ufahamu kujaribu kufanya any kind of intervention within Niger.
Yeah.
Huyo itakuwa imekula kwake mazima na itakula kwetu sisi.
Mm.
Ametoa onyo hilo leo tarehe ngapi Mwakilembe?
Tarehe 12 leo.
Tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2023. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mtaalamu jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki.
Mm.
Tunamzungumzia Vladimir Putin, kiboko ya matapeli wote.
Mhm.
Matapeli wote, wawe ni wa Kiarabu ni matapeli, wawe wa Magharibi, wote hao ni matapeli kwa ujumla wao wote.
Mm.
Ametoa onyo. Sasa ingia pale wewe jifanye uelewi, kavamia Nigeria ukiamini kwamba Vladimir Putin hayupo.
Mhm.
Kauli hiyo Mwakilembe imekuja baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani anaitwa nani?
Antonio Blinken.
Antony Blinken, yule mwamba.
Mm. Mhm.
Blinken amesema kwamba Vladimir Putin na Urusi yake wanafanya makosa makubwa sana.
Mm.
Wanafanya makosa makubwa sana kuvamia kwenda Afrika, kusaini mkataba Afrika pasipo ama pasina kuomba ruhusa kwa Marekani ama kwa Umoja wa Ulaya.
Yeah. Anapenda kuropoka eh?
Ni mropokaji kama Emmanuel Macron. Sasa Mwakilembe alisema hivyo kwamba Vladimir Putin anatakiwa aombe ruhusa kwa sababu tayari Afrika inamilikiwa
Mm. Ndio.
na Marekani na Umoja wa Ulaya.
Eh.
Kama nchi yako Mwakilembe inamilikiwa na nani?
Ah, sijui.
Haujui?
Mm.
Basi nitakuja nikwambie baadaye, au nikwambie usiwaambie watu.
Hapana, utaniambia baadaye.
Nitakwambia baadaye. Sasa Blinken alisema kauli kwamba Vladimir Putin anatakiwa aombe Afrika hii na wenyewe ni sisi Marekani na Umoja wa Ulaya.
Mm. Eh.
Anatakiwa Vladimir Putin aombe, asiwe anasaini saini mikataba hovyo pasipo kuwahusisha sisi ambao ni wenye ndo wenyewe yani wa Marekani.
Mm.
Ndo Vladimir Putin akasema kwamba hawa ni mwana ngurumbembe, hawajitambui.
Mm.
Akasema sasa basi nyie kwa sababu nataka niwaombe, ingilieni kati hapo Niger ili mfahamu ya kwamba mtoto hatumwi dukani.
Mm. Eh.
Mwakilembe, kama nilivyokuambia mwanzo, tunawaalika tena wale ndugu zako wale wababe wana IBM Channel na MBM Channel wote kwenye kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mm.
Tunawaalika kwa wasiogope. Namba watu ambao wanataka wapige ni ile ile 07 ngapi Mwakilembe? 7 6 787 1452 65 787 1452 65.
Mm.
Mwaka jana Mwakilembe tulikuja na kitabu unasema Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika.
Mm.
Na mwaka huo huo tukaja na kitabu kinasema Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Sasa hivi Afrika ni chimbuko la machafuko duniani.
Mwakilembe, mwaka jana nilikuwa na mpango wa kuandika kitabu kinasema Afrika baba wa majanga duniani, baada ya mapinduzi kutokea Guinea Conakry ambako alimpindua rafiki yako Alpha Conde, kama unakumbuka Mwakilembe.
Mm. Mm. Yeah.
Umeona mapinduzi yote yametokea katika mataifa ambayo yalikuwa yako chini ya Mfaransa, kuanzia Guinea Conakry, kuanzia Burkina Faso, kuanzia Mali na maeneo mengine kote huko. Mapinduzi yametokea katika makoloni ambayo yalikuwa ni ya Mfaransa. Mfaransa ametawala makoloni yao kipindi cha miaka 63, lakini umaskini uko pale pale. Umaskini ni sifa au imekuwa umaskini ni sifa ndio ya Mwafrika mpaka sasa, mpaka tumezoea kuwa maskini Mwakilembe.
Mm. Mm.
Sasa mimi naomba nisizungumze sana kwa upande huo wa Afrika wa Magharibi, lakini tunafahamu kwamba mambo huko ni mpwitu mpwitu, na kama unakumbuka mwaka jana sema kwamba dawa ya moto nini?
Mm.
Ni moto, na hawezi fanya, hakuna mapinduzi yote, hakuna mapinduzi ambayo hayana kafara, lazima damu imwagike.
Mm. Mm.
Kwa hiyo rafiki yako yule wa pale nchi gani ile na Niger, namzungumzia Abdulrahman Tiani, afahamu ya kwamba hatakiwi kucheka na kima kwa sababu atavuna mabua.
Mhm.
Hiyo ifahamike hivyo. Na naomba niende mbali zaidi huko wapi huko kwa mtaalamu Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara na akaamua kuingiza nchi gizani. Mpaka sasa hivi vita vinapiganwa ama vinapigana kwa sababu tu Zelensky anapigania maslahi ya Marekani na Umoja wa Ulaya, ila yeye kadanganywa kwamba anapigania taifa lake, kana kwamba afahamu ya kwamba hata afanyeje, ainame ainuke, aende akae vikao vingi kama wachawi, lakini kurudisha majimbo ambayo tayari yameshachukuliwa na Urusi ni ngumu. Zelensky hawezi kurudisha yale majimbo kamwe, ndugu yangu Sabini Mwakilembe, hata afanyaje.
Eh, eh.
Sasa ameshambulia Crimea tena na ameshambulia Moscow tena, lakini kwa mifumo ya ulinzi ambayo Urusi nayo, basi drones zake zimekuwa zikipanguliwa, zimepanguliwa kama ilivyo kawaida, lakini ameenda kushambulia, hajaacha kushambulia bado.
Mhm. Mm.
Zelensky ametishia pia kwamba baadhi ya makamanda ambao aliwapa kazi ya kufanya mobilization ya kutafuta vijana waende vitani wamekuwa wala rushwa wakubwa, yani corrupt mania Mwakilembe.
Eh.
Sasa ametishia kuwaweka ndani na kuwafunga wote ambao wamekuwa wanakula rushwa.
Mm.
Mwakilembe, nchi iko vitani alafu bado mnakula rushwa. Oh, hiyo nchi hawako serious.
Balaa hiyo.
Sasa wewe nchi iko vitani alafu mnakimbilia kula rushwa ili weje? Mtakuja kula hizo pesa makaburini au?
Eh. Eh. Hapo sasa.
Hao ni kwa nyonga Mwakilembe. Nchi iko vitani, kashfa ya rushwa Mwakilembe. Ndio maana Zelensky aliambiwa hivi, wewe hatuwezi kukualika NATO kwa sababu una hati chafu,
Mm. Mhm.
mikono yako ni michafu. Nakumbuka Mfalme Daudi ndo aliambiwa kwamba asijenge hekalu, si ndio?
Eh.
Kwa sababu ana mikono
Mikono yake michafu imemwaga damu sana.
imboga, hivyo anatakiwa mpele nafasi hiyo, ampe nani?
Mtoto wake Suleimani.
Ambaye Suleiman alikuwa ni Mwafrika, si ndio?
Mm.
Sasa Mwakilembe, mikono ya Zelensky ni michafu.
Mhm.
Ameambiwa hatuwezi kukuingiza NATO wewe mpaka ujirekebishe. Una mikono michafu.
Mm. Ndio.
Marekani ametoa bilioni 13 kumsaidia Zelensky kwa sababu Zelensky anaishambulia Moscow.
Eh.
Zelensky ameshindwa vita Mwakilembe, kilichobaki ni kufanya ugaidi.
Mhm.
Kama ambavyo nawaambia kwamba Marekani akishindwa vita anaunda makundi ya gaidi.
Kweli.
Anaishambulia Moscow na maeneo mengine kadha wa kadha.
Mhm.
Sasa ndugu yako Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki,
Mm. Mhm.
ametoa onyo lingine. Maonyo haya ya Vladimir Putin Mwakilembe, makaripio haya ya kuzingatia, yawa yanakuhusu, yawa ya kuhusu, lakini lazima uzingatie hata huku mtaani kwetu huku.
Mhm. Mhm.
Unakumbuka Zaporizhia kuna kinu kikubwa cha nyuklia,
Ndio.
na kinu hicho kilianguka katika mikono ya Vladimir Putin nadhani kwa mwezi wa tano wa sita mwaka jana 2022.
Mm.
Ndio kinu kikubwa cha pili barani Ulaya.
Mm.
Mwakilembe, mbali na kwamba Ukraine ni nchi masikini,
Mhm.
lakini Ukraine imekuwa ni nchi ambayo imesaidia sana ukuaji wa uchumi barani Ulaya.
Eh.
Gesi Ukraine inaenda Ulaya, mafuta Ukraine yanaenda Ulaya, Chakula Ukraine inaenda Ulaya, nini kinaenda Ulaya, vinu vya nyuklia vile pale ambavyo vimetengenezwa pale vinaenda Ulaya.
Aha.
Lakini Ukraine ilibaki kama nchi masikini mpaka inaingia vitani.
Mm.
GDP, gross domestic product ya Ukraine ilikuwa ni bilioni 100.
Mhm.
Wenzake hapo kwenye trilioni 2, trilioni 3, trilioni 4, wanamnyonya Zelensky.
Eh,
Sasa kile kinu kikubwa cha nyuklia pale kipo chini ya mikono ya Vladimir Putin.
ndio.
Kumbe kile kinu bana kinasambaza 47% ya umeme kote Ulaya unatoka pale, na kile kinu kipo chini ya Vladimir Putin.
Eh. Mm.
Mwakilembe, ndugu yangu Phineas Nyamandege
Mm.
ameniambia kwamba mzaa mzaa wa mbuzi mtoto alimpanda mama.
Mm. Mhm.
Mzaa mzaa wa mbuzi mtoto alimpanda mama.
Mm.
Amesema atazima.
Atazima.
Atazima hivyo hivyo hicho kinu cha nyuklia atazima.
Eh, eh,
Akizima maana ni kwamba Umoja wa Ulaya utakosa umeme kabisa. Kumbuka gesi ya shida, mafuta ya shida, umeme pia wakose, itakuwaje?
eh.
Amesema atazima.
Ndio.
Kwamba wakiendelea na chokochoko hizi za mchokonoe pweza, atakuja kuzima kile kinu, alafu akae gizani wazungu.
Eh, eh.
Amezungumza Vladimir Putin. Lakini pia vile vile sasa hivi Mwakilembe Putin anasonga mbele, hajilindi tena.
Ndio.
Baadhi ya maeneo anasonga mbele.
Mhm.
Huko Afrika, huko Ukraine, huko Afrika, huko Ukraine ni kimbembe ngurumbembe. Miaka 10 Mwakilembe ya vita kutoka sasa hapa tulipo ni miaka 10 ya vita hapo mbeleni.
Eh.
Mwakilembe, mimi naomba nisiongee sana nisije nikawakwaza watu au ulikuwa unasemaje kwanza?
Mimi sina la kusema.
Umesikia Tinubu?
Yeah, Tinubu, naona babu yako huyu napanga kumpindua.
Babu yake Jackson Balagi huyo.
Sio babu yake nani? Santiago.
Ni babu yake Jackson Balagi Tinubu. Mwakilembe, mimi nikushukuru bwana.
Haya, nakushukuru.
Nisiongee sana ndugu yangu, mdomo wangu huu sio mzuri.